Naam, karibu kwenye taarifa zetu ambapo tunaanza na taarifa inayofungamana na shambulizi la chuo cha Garissa. Shambulizi la Garissa linachukuliwa kama tukio linalojitokeza kwenye filamu, hasa pale utakaposikiliza masimulizi ya Maureen Manyengo, mwanafunzi kutoka chuo hicho alilazimika kujificha ndani ya kabati kwa zaidi ya saa 12 akisikia milio ya risasi na vilio vya wanafunzi wenzake waliouawa. Mwanahabari Saida Swaleh alipata fursa ya kumhoji Maureen aliyemsimulia na kumweleza jinsi alivyonusurika kifo katika shambulizi hilo.
Tulikuwa tunasoma and in that class we were around five students. Sasa tukasikia sauti mbili, as in kaa za gunshot hivi. Tukatoka nje. Venye tulitoka nje hatukuwa tumejua ni gunshot, tulikuwa tunafikiria labda ni stima juu some classes hakukuwa na stima. Immediately tukaona watu wawili wametokea, wamevaa kaa askari, wako na bunduki, wakatushoot immediately, wakatushoot direct at once. Mmoja wetu akaanguka pale, si tukatoroka. Kutoroka pale karibu kulikuwa na watu wa CU, kulikuwa na class, watu wa CU walikuwa wanaomba. Then the two wakaingia pale wakawashoot wote. Mi nikakimbia, nikakimbia hadi room, student wakatoka nje. Sasa saa hizo most walikuwa nje bado wanataka kuona nini inaendelea. Immediately wale watu wawili wakakuja side ya room, side ya mahostels huku Elgon. Sasa kama second years wakashoot wote, mtu yote mwenye alikuwa nje, mwenye alikuwa na hover nje, maybe unataka kuangalia what's going on, unashutiwa immediately. Mi kaenda immediately nikaingia kwa wardrobe nikanyamaza huko. Wote wenye walikuwa wanajaribu kuchungulia, maybe unataka kutoroka uende room, uende maybe kujificha kwa loo side, unashutiwa. They were using two languages, the Kiswahili na Kisomali, kusema si tumekuja hapa kuwaua, hatuogopi kifo, lengo letu hapa kabisa ni kuwaua. Wakaanza kusema wasichana wote nyinyi tokeni nje, hatuna shida na nyinyi. Hiyo time most girls nikasikia wakiteremka wakiteremka, wakashuka chini, wakaenda underground. Kufika pale wakapigishwa magoti, wakaambiwa piga magoti wainue juu. Lakini vile nilitaka kushuka hivi, kuna wasichana watatu wa Somali walitoka room, walikuwa bado pia wajashuka. Wenye walitokelezea hivi, wale wakawambia, "Hey, nyinyi dada zetu, nyinyi dada zetu, karibuni sana, nyie hatuwezi waua, nendeni msikitini, msiende pale, maana mkienda pale mtauawa." Sasa walikuwa wanapoingia kwa wale wenye walikuwa chini. Hata venye nilisikia wale wameambiwa wasiende pale kwenye walikuwa chini, then nikajua unfortunately wale wanaenda kuuawa. Sasa sikuenda, sikushuka pale, nirudi pale pale kwa wardrobe yangu nikanyamaza kimya kidogo. Ile wakawambia wainue mikono juu, wakaanza kuwaambia huku ni kwetu, kama rais wenyu hatatoa KDF huku tutawamaliza nyinyi wote. Tumekuja hapa tunasikia mko wengi sana, tunataka tuwamalize nyinyi wote. Mimi nikanyamaza, nikaomba Mungu wangu kidogo tu. Wakasema wacha tuongee na mkubwa wetu, akisema tuwasamehe tutawasamehe, na akisema tuwaache, akisema tuwaue basi tutawaua. Kidogo wakanyamaza kidogo hapo, sijui walikuwa wanafanya nini. Then kidogo tu wakashutiwa wote, wale wasichana wote wakashutiwa. Mi nilikaa pale kwa wardrobe hadi kitu saa 1 hivi na dakika 10 ndio nilitoka, saa 1 ya jioni. Kwanza kitu yenye ilinisaidia sana venye nilikuwa huko juu ni hii rosari. Juu mimi ni Mkatoliki. Sasa mara mingi mi nilikuwa nashinda tu nikiomba hii rosari. Nilikuwa naomba namaliza tena naanza tena. Naambia tu Mungu, hata sio serikali inaweza nifunika, si serikali inaweza ni protect. It's only you God. Hata saizi nikinyamaza tu chini nitulie, naona tu wale wenye walikuwa wamekufia room yangu wawili, maroommates wangu. Alafu venye nilitoka nje ground floor kote watu wenye walikuwa wameuawa, hizo tu picha ndio kila saa tu nikinyamaza zinanikujia tu kila wakati. Alafu tu venye masikio ili ishinda ikisikiza hizo magunshot the whole day. Hata mtu akifanya tu kelele kidogo hivi nasikia tu masikio inasikiza tu hizo sauti bado bado tu zinagonga tu kwa masikio kila wakati. Kuna hata mmoja alipiga simu, huyo Alshababu alikuwa tu kwa room yangu nje tu hivi, ilikuwa around saa 9 akipiga simu akisema so far tumeua 130, tunaweza estimate wanaweza kuwa 130 but we are still targeting more. Na hii ilikuwa kitu saa 9 hiyo, na bado kulikuwa kunaendelea walikuwa wanaendelea bado kushoot watu. Mi naweza sema there are more than that number. Kitu inanisaidia sana ni guidance and counseling from our sisters wa kanisa and priests.
Na maombi. Venye tu nilifika hivi, kesho yake brother akanileta kanisani. Most of the time niko nao, wanajaribu kuni guide, wanajaribu kuni counsel. Then most of the time tu na involve tu kwa maombi kila saa tu niko kanisani, at least hizo memories zipate kupotea. Unajua kuna wenye walipelekwa tu home, hata hawajaifika church, hata waambie tu Mungu I'm grateful, wa appreciate tu Mungu. Sasa mimi kitu yenye ningesema kwanza before hiyo mambo na kwenda shule, waandae tu guidance and counseling at least for even 3 months. But wakisema hata tukae for 1 month and then tuende shule, it won't work. Nilikuwa na furaha, lakini bado nikikaa chini nikifikiria wale marafiki zangu nimepoteza, wale maroommates wangu nilikuwa nimewazoea kila saa, bado hiyo furaha si ile furaha ya kawaida. Ni furaha ndio Mungu aliniokoa, lakini nikikaa chini nifikirie, bado si furaha, bado niko na huzuni mingi sana moyoni mwangu, huzuni sana.
Naam, ni masimulizi ya mmoja wa manusura wa shambulizi la Garissa. Kando na hayo, tukiachana na taarifa tofauti na tuelekee katika taarifa inayohusiana na mambo ya hawala, ambapo mashirika ya kuhawilisha pesa za kigeni maarufu kama hawala yameilaumu serikali kwa kutowapa muda wa kuwasikiliza kabla ya kuwaharamisha mashirika yao na kupelekea kutoa ilani ya kufungwa kwao. Ni hapo jana tu ambapo serikali ilitoa orodha ya mashirika na majina ya watu binafsi wanaodaiwa kuhusika katika kufadhili shughuli za kigaidi. Miongoni mwa mashirika yaliyotajwa ni pamoja na Muhuri, Haki Africa na lile shirika la kibiashara ya hawala la Dahabshiil, kati ya majina mengine mengi yaliyotolewa na serikali.
Akaunti za mashirika ya Kiislamu ya kupigania haki za kibinadamu Haki Africa na Muhuri zilifungwa kutokana na shauku kuwa huenda zinahusika katika kutoa hela kwa kundi haramu la Al-Shabaab. Viongozi wa mashirika hayo wamesema kuwa hatua hiyo ya serikali haina mashiko na sio ya haki.
Tutatumia sheria ili kukabiliana na madai haya na tuhakikishe kwamba ukweli na haki umeonekana na umejulikana.
Tujui sababu gani, kwa sababu kila mwaka returns ambao sisi tunafanya kwa NGO Act ziko wazi.
Ni hatua iliyochukuliwa na serikali baada ya madai kuwa mashirika 13 ya kuhawalisha pesa za kigeni humu nchini yanashirikiana na kundi haramu la Al-Shabaab katika operesheni zao. Mashirika hayo yamepuuzilia mbali madai hayo.
As an association, we wish to inform the public that we do not at any time support or encourage any of our members to engage in any way with terrorists or terrorist activities.
Zaidi ya watu 800 huenda wakapoteza kazi kutokana na kusimamishwa kazi kwa mashirika haya 13 ya huduma za fedha za kigeni. Lakini sasa mashirika hayo yanasema kwamba huduma zao zilikuwa zimeidhinishwa na Benki Kuu ya Kenya. Wengine waliotaja kwenye orodha hii ni pamoja na Continental Money Transfer Limited, Dahabshiil Money Transfer Limited na mengineyo. Na hata wafanyabiashara mashuhuri wakitajika wa sehemu mbalimbali za humo nchini pia hawakusazwa. Wakijitetea, baadhi ya wanachama wa mashirika hayo wanasema kuwa waliipa serikali msukumo na baada ya uchunguzi wa kina wa Benki Kuu ya Kenya wakapata leseni ya kuhudumu.
My members have felt so much aggrieved that they are also trying to see the possibility of seeking legal redress in this effect.
Aidha, wamekiri kuwa shughuli hizo za kibiashara zijulikanazo kama hawala huenda zilitumiwa vibaya kwa kiwango fulani katika makundi ya haramu kama inavyodaiwa, lakini kwa upande wao walisisitiza kuwa biashara zao ni halali na wala hazina mwingiliano wowote na shughuli za kigaidi. Nicholas Sumbua, KTN Leo, Nairobi.
Naam, tukirejelea taarifa ya shambulizi la Garissa ni kwamba kufuatia shambulizi la chuo kikuu cha Garissa, wanafunzi na wahadhiri walionusurika walihitajika kusafirishwa makwao kwa ajili ya usalama wao. Lakini waathiriwa hao wa shambulizi hilo la Garissa wanakabiliwa na changamoto zipi baada ya Wizara ya Elimu kusema kwamba watalazimika kuendeleza masomo yao katika chuo kikuu cha Moi Bewa la Eldoret?
Tangu kushuhudiwa kwa shambulizi la kigaidi katika chuo kikuu cha Garissa, swala la jinsi ya kuwapa wanafunzi na wahadhiri walioathirika kwenye mashambulizi hayo mazingira mbadala ndilo lilosalia kuwa fumbo, huku baadhi wakiwa bado wameathiriwa kimawazo.
Mapema leo waziri wa elimu Profesa Jacob Kaimenyi alisema kuwa wanafunzi hao watasajiliwa katika chuo kikuu cha Moi ambapo wataendeleza masomo yao. Serikali imesema kuwa wanafunzi hao hawatahitajika kulipa karo zaidi.
We have closed Garissa University College indefinitely. As to whether the students will return to the same college or not, we have answered that question in the sense that we have said all students who have been there will be distributed in the mother university, that is Moi University.
Msimamo huu wa serikali umewapa afueni wanafunzi wengi. Mfano Joseph Ashira King'ori aliyekuwa amezongwa na mawazo sijue jinsi angegharamia masomo atakaporudi shuleni.
Kongwe, unajua Eldoret ni pahali ambapo hata sijawahi enda, ni pahali ambapo tu mimi nasikia tu, lakini nimetayarisha fikra zangu kwa sababu najua lazima kuna jukumu lazima nitimize kwa maisha. Lazima nitayarishe fikra zangu vyenye itakuwa, nitashukulia tu.
Upande mwingine kuna wahadhiri wa chuo kikuu cha Garissa wanaohisi kusahaulika. Wanasema hadi sasa hawajui hatima yao.
For us moving to some other campus or Moi University campus, this will ensure security because the environment in which we have been, when you walk normally, you are always aware of what is happening around you. So at least when you are in some other place far away from Garissa, you walk with some sense of security.
We are beginning to suspect that some of the students unaccounted for could have been kidnapped by the terrorists. We want the government to come off clean so that this matter is properly documented and recorded for posterity.
Vilevile wadau wa tawi la Eldoret wanadai serikali haijafanya lolote kuwasaidia wahadhiri wa vyuo vikuu. Kinachosadifu ni kuwa mwanafunzi huyu pamoja na mhadhiri wake wamejawa na kumbukizi za matukio yaliyokumba chuoni Garissa.
Nilikuwa darasa nikisoma, nikasikia mlipuko wa risasi ukilia kwa hapo karibu na lango, kwa sababu ile darasa nilikuwa nasomea ilikuwa karibu na lango. Mimi nikatoka tu nikaruka tu ukuta sehemu hii ingine, sasa nikapotelea kwa shake up.
It was around 5:30, 5:35. So as I was walking towards the gate, the main gate, the lights were dim actually. When we woke up, lights were dim. You could barely see. So as I walked towards the gate, just right inside the gate, there's a mosque. And some few people are speaking inside the mosque, so I'm guessing they were praying.
Yote 9, 10 ni kuwa Wakenya wengi wanasubiri kuona jinsi Wizara ya Elimu itatatua masaibu haya. Elvis Kosgei, KTN Leo.
Naam, hatimaye miili ya waathiriwa wa shambulizi la kigaidi katika chuo kikuu cha Garissa imeanza kusafirishwa kwa mazishi. Hii ni baada ya wapendwa wao kuitambua miili hiyo. Mwili wa kwanza kutolewa katika hifadhi ya Chiromo ni wa Angela Nyokabi kutoka eneo la Gatundu. Hata hivyo, utaratibu wa kutoa miili hiyo umeonekana kuchukua muda mrefu mno baada ya baadhi ya wazazi kukosa kuwa tayari kuichukua miili hiyo.
Takriban mwendo wa saa 9 ndipo jeneza la kwanza lilitolewa kutoka kwenye hifadhi ya Chiromo likiwa na maiti ya Angela Nyokabi, mwanafunzi wa mwaka wa pili katika chuo kikuu cha Garissa, na safari ya kuelekea Gatundu kwa mazishi kuanza. Ulikuwa mwanzo wa kuashiria kuwa sasa familia za wanafunzi waliofariki kwenye shambulizi la ugaidi huko Garissa zimeruhusiwa kuchukua miili ya wapendwa wao kwa mazishi baada ya ngoja ngoja wiki nzima. Ikiwa afueni kwa familia hizi, familia ya Mildred Yondo aliyefariki katika kisa hicho pia imeanza taratibu za kuchukua mwili wake tayari kusafirisha kuelekea nyumbani kwao magharibi mwa nchi kwa mazishi.
Kulingana na hali vile ilivyo, niko na matumaini kwamba hata kama ni saa ngapi nitatoka hapa na msichana tuende nyumbani.
Lakini huenda mwili wa Mildred ukachelewa kutolewa kwani faili yake haijapatikana.
In as much as they have tried to put some order, they are still not so organized.
Attention please. Samuel Mutiso Musau.
So you go looking for your deceased, like I've gone to look for my sister, I've been told the file is missing.
Samuel Mutiso Musau, tafadhali kuja hapa mbele.
Kwa Kulingana na jamaa za marehemu waliosubiri miili waende nyumbani, taratibu zilizowekwa zimewachelewesha. Japo kulingana na maafisa husika, ngoja ngoja hiyo imesababishwa na baadhi ya wazazi kukataa kuchukua miili hiyo hii leo kwa sababu za kibinafsi.
Mila yetu sisi hufanyanga hiyo kazi ya kushika mwili Jumamosi. Tulikuwa tunakuja tu kumuona tujue sasa ako tu sawasawa, alafu tuende tukajitayarishe tukuja Jumamosi asubuhi itusaidie kutuwekea mpaka Jumamosi.
Sisi tunachukua mwili Friday alafu alale nyumbani tumzike Saturday.
Licha ya mahangaiko hayo, familia hizi pia zimesimulia kupata faraja kutokana na mazungumzo yaliyoko miongoni mwao na hata ushauri na saha wanaopata hapa. Hii leo jamaa hao wanaendelea kupokea wageni mashuhuri na Wakenya kwa jumla waliofika kuwapa pole na ushauri na saha, baadhi ya Wakenya wakijitolea kwa hali na mali.
We hope the government will get to the bottom of this problem of the terrorism.
Serikali imesema shughuli ya kutambua miili 48 iliyosalia huenda ikakamilika kesho. Ndio safari ya mwisho kwa wanafunzi 146 na huku wazazi wao wakiwasafirisha kuelekea nyumbani kwa mazishi. Ni dhahiri kwamba uchungu walionao utachukua muda ili kuweza kufutika. Agnes Penda, KTN Leo, Nairobi.
Naam, na huku familia basi zikijiandaa kwa mazishi, letu sisi ni kuwapa pole na kuombea Maulana wape sakina au utulivu wa nafsi. Naam, lakini kama ilivyo ada, kama ilivyo desturi, tunachukua mapumziko mafupi. Tukaporudi tutakuwa na taarifa nyinginezo, lakini kabla yote hayo tupate kamusi ya leo. Kwenye kamusi ya leo tunaangazia neno pagua. Pagua ni kuepuka kitu kwa kubadilisha njia. Mfano katika sentensi, lau wanafunzi wasingepagua. Naam, karibu tena. Mauaji ya zaidi ya wanafunzi 140 wa chuo kikuu cha Garissa yamesababisha shughuli za kiuchumi katika mji huo kuathirika pakubwa.
Alikuwa akiwauzia wanafunzi wa chuo cha Garissa zaidi ya chapati 100, lakini unyama uliotekelezwa na magaidi ulimpokonya wateja na kumlazimu kuuza chapati zake kulingana na oda anazopokea kutoka kwa walinzi wa chuo hiki.
Biashara iko chini kwa sababu hakuna wanafunzi, wanafunzi yote imekufa. Iko watu ya gate, watu ya gate ni watu nne tu. Sisi hakuna faida malete, lakini watoto wakati iko faida, maziwa, mkate, chai, chapati, kile kadi, kila kitu iko sawa, lakini sasa hakuna biashara.
Kando yake ni biashara ya Felista Oyo, mwanafunzi aliyefungua biashara yake kwa minajili ya kujiendeleza wakati hayuko darasani kwa masomo. Tangu mauaji kutokea, Mama Hasna hajui jirani yake yu wapi.
Nakondesha nyumbani hapa hii nyumba, lakini sasa hii sijui kama amekufa ama iko hai. Watu tatu.
Biashara na wafanyabiashara wengi wameathiriwa na tukio hilo ambalo hawakulitarajia. Mama Thurea Said ameishi Garissa zaidi ya miaka 20 na biashara yake ya ususi ilikuwa inainuka tangu kupata wateja kutoka kwa chuo cha Garissa.
Nimefungua hii mahali nikiwa na matumaini ya kurudisha ile capital yangu yenye nimetumia wakati nimeona university ndio hiyo Garissa University imefunguliwa, ndio at least nipate kujiinua na mimi.
Anasema alipata umaarufu kubwa na kuwavutia mamia ya wanafunzi. Kwa nia yake ilikuwa ni kufungua saluni nyingine ndani ya chuo hicho ili kuwakaribia wanafunzi.
Kila weekend walikuwa hata kama wahudumiwa hawana do, lakini wananipitia, wananisalimia. Wametupatia peni sana.
Biashara hapa pia zimeathiriwa na marufuku ya kutotoka nje iliyotangazwa na serikali. Biashara zote huwa zimefungwa kufikia saa 12 jioni. Mohamed Aden hufanya biashara ya kusafirisha mifugo hadi mataifa ya nje. Kwake siku ya leo ni yenye huzuni kubwa.
Sijui kama wamekopa, sijui kama hawajalete, lakini ng'ombe ndogo na ile ndogo ambayo inakuja hakuna biashara.
Swali ambalo wote wanauliza ni je, ni lini Garissa itarejea hali yake ya awali? Hamza Yusuf, KTN Leo, Garissa.
Naam, tukitoka Garissa turejea hapa jijini Nairobi ambapo asasi za kiusalama zinajitayarisha kwa mazungumzo Ya kuweza kukwamua mzozo baina ya idara ya mahakama na serikali kuhusiana na usajili wa mahakama. Idara ya mahakama ilitishia kumshtaki inspekta mkuu wa polisi Joseph Boinnet kwa kueleza mahakama kwamba kwa kuiagiza makurutu waliochaguliwa mwaka jana kujiunga na chuo cha Kiganjo. Mwanasheria mkuu Githu Muigai amesema kwamba mahakama ilipaswa kusimamisha usajili huo katika vituo vilivyokumbwa na utata.
What is going on right now is that there is commencing very shortly a three-way discussion between the Police Service Commission, the Inspector General of Police, IPOA itself, the Oversight Board, and the State Law Office to find a way of fast-tracking the recruitment in a manner consistent with the wishes and the directive of His Excellency the President, and in a manner that is consistent with the findings already made. So we are saying that nothing will be done.
Naam, karibu kwenye safu ya KTN Leo michezo. Gabon watakuwa wenyeji wa kombe la bara Africa mwaka 2017. Hili lilibainika hii leo jijini Cairo baada ya kamati ya shirikisho la vyama vya soka barani Africa CAF kutoa nchi ama kuitangaza nchi hiyo kama mwenyeji wa makala hayo ya kombe la Africa. Kenya wamewekwa pamoja na mabingwa wa mwaka 2012 Zambia kwenye kundi A katika awamu ya kufuzu kwa kombe hilo.
Baada ya kuandaa kombe la bara Africa mwaka wa 2013 kwa ushirikiano na Equatorial Guinea, Gabon itaandaa makala ya 31 ya kombe la bara Africa mwaka wa 2017. Gabon ilipiku mabingwa mara nne wa bara Africa Ghana na Algeria na kuibuka mshindi wa kuandaa kombe hilo. Kwa mara ya kwanza kwa historia ya kombe hilo, wenyeji watashiriki mechi za kufuzu kombe hilo, lakini mechi dhidi ya wenyeji hazitakuwa na alama zozote, bali zitatumika kama mechi za kujipima nguvu. Vijana wa nyumbani Harambee Stars wametoswa kwenye kundi A dhidi ya mabingwa wa mwaka wa 2012 Zambia, Kongo na Guinea Bissau. Makala ya msimu jana katika awamu ya kufuzu kwa kombe hilo, Kenya ilirekodi matokeo duni huku ikilazwa kwenye mechi yake ya mwisho dhidi ya Lesotho. Kibarua cha Kenya dhidi ya mabingwa wa 2012 Zambia, Kongo na Guinea Bissau kinatarajiwa kuwa kigumu kwa vijana wa Bobby Williamson. Robinson Okenye, KTN Michezo.
Naam, hatimaye maandalizi ya ubingwa wa gofu almaarufu The Barclays Kenya Open yamekamilika. Mashindano hayo yatang'oa nanga hapo kesho asubuhi, na kama Moses Wahisi anavyotueleza ni kwamba upinzani unatarajiwa kuwa mgumu haswa kwa washindani wa kutoka humu nchini.
Awamu ya leo wachezaji chipukizi pamoja na wale wenye uzoefu iliwajumuisha vigogo 188 huku wengi wakijiandaa kwa awamu ya Kenya Open itakayong'oa nanga kesho asubuhi. Wachezaji 35 watakuwa wakiwakilisha Kenya na upinzani unatarajiwa kuwa mgumu.
I think it's going to be a really good competition. I mean, the guys are playing better and better every year, and the competition is tougher and tougher.
Yeah, absolutely. Yeah, it's a good field out here, so everyone can go low. So yeah, it's a strong field. So yeah, the scoring is going to be pretty good.
Mibabe wa Kenya watakuwa na upinzani mkali. Greg Snow ambaye alimaliza katika nafasi ya 10 mwaka jana ataanza kampeni yake majira ya dakika 12 baada ya saa 6 mchana. Kibarua cha Dismas Indiza kitaanza saa 6 na dakika 40 huku wapinzani wao wakitarajia kung'aa.
Well, I think so. I mean, obviously, when you know the course and you know the greens very well and you know where you have to put it better. I mean, obviously it's going to come to the one who play the best, and sometimes helps you being local. Sometimes it gives you a little more pressure.
Jack Ross kutoka Afrika Kusini alitoa ubingwa mwaka jana na ari ya Wakenya ni kuwa na matokeo mema mwaka huu. Moses Wahesi, KTN Michezo.
Naam, tukiachana taarifa hiyo ni kwamba wanariadha wa mbio fupi wanaendelea na kujiandaa kwa majaribio ya kitaifa ya mashindano ya dunia ya kupokezana kijiti ambayo itafanyika nchini Bahamas, huku ikisalia siku moja tu kabla mbio hizo za majaribio za kitaifa kufanyika. Wanariadha wananoa makali yao ili kujihakikishia nafasi za kushiriki mashindano ya dunia ya kupokezana kijiti. Timu ya Kenya itachaguliwa Ijumaa katika uwanja wa kitaifa wa Kasarani, huku ushindani ukitarajiwa kuwa wa hali ya juu. Baadhi ya wanariadha tayari wako kambini kwa mazoezi kabla ya kujibwaga uwanjani kuwania tiketi za kuelekea nchini Bahamas.
I
We are going to select a very good team because these are athletes who, when we call them to come for relay, they turn up. So we hope to use the same athletes. I see them train, they are good. Yeah.
Na mtazamaji, penye uhai na uzima na Mola akiridhia, tutakutana tena papa hapa kwenye taarifa za KTN leo hapo kesho. Mimi ni Ahmed Darwesh nikukutakia usiku mtulivu. Kwa heri kwa sasa.